Wazee wa Simba. Hapo vipi? Shwari kabisa.
Tupo mwanangu.
Mimi nilikuwa napita tu.
Wewe unaelekea wapi?
Naenda zangu Mwenge.
Bwana wewe, kuna siku uliweka ahadi.
Naam.
Sawa, kule uwanjani. Nadhani tulikuwa wote. Lakini wakati unaweka ahadi ulisema kwamba Simba, nakumbuka, ikishinda na Simba ilishinda.
Nakumbuka lakini tayari.
Lakini tunakuona ile ahadi yako inaonekana wewe nywele kweli huna.
Tayari. Tayari.
Ndio zinaota. Nani alikunyoa?
Ndio nilinyoa watu wa nani wa Simba wa kule Tegeta.
Wapi?
Tegeta.
Mna video hamna wewe kule.
Tegeta mbona tujaona video yoyote?
Tegeta tayari washaninyoa.
Sio kweli.
Wameshaninyoa. Si ni watu sisi ni watu wa Simba.
Ngoja. Issue sio kwa watu wa Simba.
Watu wa Simba ni watu wa Simba tu wale wale.
Ngoja. Watu wa ubaya ubwela, yaani watu wa ubaya ubwela, wenyeji wa hizi kazi. Ukiniona mimi hapa, kamanda huyo unamuona hapo, na ukiniona mimi Mnandi Junior, mzee wa kunguruma.
Na wale walioninyoa waliambia hivyo hivyo. Wale waliambia kwamba wao ndio ubaya ubwela wenyewe.
Hao sio wenyewe. Hao sio wenyewe. Taarifa tulizozipata kwamba wewe hujanyolewa na mtu yoyote.
Yote
Wewe umejinyoa mwenyewe, ukaenda kwenye chombo kimoja cha habari na kwenda kuhojiwa, na ndio maana habari yako.
Wameninyoa watu. Kuna watu
Sikiliza.
na mpira
Sikiliza.
wameninyoa.
tujadiliane naye sana.
Hapa maneno mengi hapa hakuna. Shuka kwenye pikipiki, twende
Amri.
Sasa unajua watu wengine sisi ni wachawi.
tukamalize shughuli yetu. Hatujali uchawi,
Yaani
Hata kama kwangu
hatujali chochote.
ukininyoa wewe umeninyoa, ukiwa umeninyoa wewe unaweza ukakatika hata mikono.
Sisi tuko tayari chochote.
hata kama ikiwa imekatika miguu.
Ngariba siku zote kakamilika. Yaani ngariba ni zaidi ya wachawi.
Ndugu zangu, mimi naomba radhi. Mimi naomba nipaki niombe radhi.
Hakuna lazi, hakuna.
Hamna, hakuna lazi.
Mimi naomba niombe radhi.
Hapa kama uko jeshini, jeshini msamaha hakuna.
Naomba radhi kwamba bwana katika ile ahadi na mimi nilichokigundua sasa hivi.
Ni amri tu, hapa ni amri. Hapa ni amri tu. Hakuna
Hapa ni amri,
Ndugu yangu.
kuomba radhi, hakuna nini.
hapa ni amri, hakuna lazi.
Wewe paki pikipiki, hakuna cha kugundua.
Mimi kwanza nilichokigundua ni kwamba Mnandi, sikiza.
Hapa hakuna cha kuomba radhi, hakuna nini.
Kwanza mpira ni haramu.
Iwe haramu iwe nini ndio umependa.
Unajua mpira mimi nimegundua sasa hivi. Mimi nasema mpira ni haramu na sasa hivi jamani, tuachie na hizi habari.
Uharamu utajua hapo hapo. Twende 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 twende
Mpira ni haramu. Mpira ni haramu.
twende huko.
Mnandi. Mpira ni haramu. Jamani,
Twende.
Mashabiki wa Simba wamemkamata Pacome wa Mchongo, wanaenda kumnyoa kutimiza ahadi aliyeweza kuitoa.
hebu Mnyasa nitetee ndugu yangu.
Hakuna cha kutetea.
Hakuna cha kutetea, kaa jandoni.
Kwani mpira jamani, mpira ni haramu.
Kaa chini. Kaa chini.
Jamani, mimi naomba radhi,
Hapa jandoni. Hapa jandoni.
Kaa chini.
naomba radhi.
Kaa chini.
Naomba radhi Mnandi utaniua.
Tulia. Tulia, habari
Kwa sababu
Hatuakue nani?
tulia.
wajua mimi nishakuwa,
Wewe unajinyoa mwenyewe.
Utakuwa wewe umejinyoa mwenyewe.
wajua mimi sijajinyoa mwenyewe.
Unajinyoa mwenyewe. Tulia.
Tulia hapa sasa.
Tulia. Hapa ndio sehemu ya kumaliza. Weka maji, weka yeye, weka hapa ndio sehemu yake, weka maji.
Hapa nasema kumaliza matatizo. Hapa nasema, hapa ndo kusema
Mnandi,
Sisi ndio wazee wa kazi.
ngariba.
Mnandi, Mnyasa nitetee.
Tulia wewe.
Jamani.
Hebu tulia aga,
Tulia.
Oya,
tulia.
Tulia wewe.
Tulia.
ndugu
Tulia.
Tulia, hakuna
asikilizeni.
Hakuna cha
kutetewa.
Unajua mpira
Mnandi.
Hapa ni sehemu ya ahadi.
siku zote tunasema mpira ni haramu.
Sawa?
Hakuna cha
Mpira ni
Haramu
haramu.
haramu.
wala nini.
Mambo ya
Hamna haramu.
Na kuweka ahadi.
mipira haya ni haramu, ni kama kubeti tu.
Weka hadi.
Na kuweka ahadi nako nini? Kama mpira
Weka hadi.
Kuweka mimi kuanzia sasa hivi siweki ahadi tena.
haramu na kuweka ahadi, haramu sio haramu.
Mimi siweki ahadi.
Ngoja tumalize shughuli, uache kuweka ahadi. Hapa ni ukweli, hapa msamaha hamna, hapa kama jeshini, hapa amri tu.
Nani Mnandi, mnisamee. Unajua sisi wengine
Hapa ni amri tu.
Eti amri.
kunyolewa, sawa. Tena kiwembe. Sikunyolewa mimi, sinyolewi na kiwembe.
Unanyolewa na nini unajua wewe?
Ndugu yangu mimi naomba Mnyasa, hebu
Hadi yako lazima itimie.
Unataka kunyolewa na chupa?
nitetee.
Hapa haramu.
Unajua haya mambo ya mpira haya ni mambo ya haramu haya.
Unataka kunyolewa na chupa?
Tumeshasema mpira ni
Ngoja tuanze na kizibo kwanza sababu anasema haramu.
Unataka kunyolewa na chupa?
jamani.
Tulia, wewe tulia.
Unataka kunyolewa na chupa?
Oya Mnandi,
Tulia.
Wewe hapa tulia.
unajua
Lazima hili jambo
Hapa ni ukweli na
mnaweza
likamilike.
uhakika.
mkanikata kichwa chenyewe kidogo.
Hata kama tulia wewe.
Oi.
Hebu tulia.
Tulia. Tulia.
Jamani.
Ananyolewa je
Tulia.
Mnisamee Watanzania wote tumesema nchi ni amani.
Tulia. Tulia wewe.
Amani ya nini?
Wewe unajua nani?
Tulia.
Katika tunaahidi zamani mzee.
Tulia. Umemwona huyu? Huyu mimi ndo kamanda wangu, jana hakuwepo.
Oya sikiliza.
Huyu ndo kamanda wangu.
Mmenani?
Jana hakuwepo, leo ninaye.
Mmemnyoa jana, nimeona mmemnyoa shetani.
Katili zaidi. Bado wewe.
Nimeona mmemnyoa shetani.
Na sio wewe, sio shetani.
Mtafunguliwa mashtaka nyie.
Hata
Bado wewe
Nyie mtafunguliwa
tufanyeje bado
chebe.
mashtaka kwa kunyoa watu kwa sababu wewe kama
tunaendelea na jambo letu.
Tunaendelea.
uchawi.
Tulia.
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 Tulia. Anza hapo.
Bwana Mnandi, mnafanyaje hapa?
Tulia nywele.
Hapa tunafanya shughuli yetu, tunatimiza ile mambo yetu. Aliahidi akajinyoa mwenyewe, akaenda kwenye chombo kimoja cha habari akaenda kuhojiwa nimenyolewa. Kumbe kajinyoa mwenyewe. Sasa
Kwani
Mama Samia kwa
kayakanyaga.
aliweka ahadi gani?
jamani.
Aliweka ahadi Simba akishinda anyolewe uwanjani kule, akakimbia akaenda kujinyoa mwenyewe, akaenda kwenye chombo kimoja kujisalimisha. Sasa leo kayakanyaga.
Sisi
Hapa ndo sehemu ya kutimiza ahadi za watu. Tunanyoosha watu hapa.
Mnandi, unajua kama Mama Samia anarudi mjini hapa.
Wewe tunaendelea. Kashamaliza jambo lake Dodoma, afu mmesema wenyewe serikali isiingilie.
Unajua kama Mama Samia nyie mlimnyoa oya jamani.
Tulia.
Mlimnyoa shetani kwa sababu watu walikuwa Dodoma.
Tulia.
Sasa hivi hapa Mlilo yuko hapa mjini.
Tulia, hakuna cha Jumanne Muliro wala nini. Mmesema wenyewe nyinyi.
Hivi jamani, hao watu wa ubaya ubwela
Serikali ni ya amani.
Unajua kutimiza ahadi hatukunyolewa.
wana nini? Mnyasa.
Kwani nini maana ya ubaya?
Bwana, shabiki la kafu vipi?
Yaani sisi tunaitwa wazee wa ubaya ubwela. Ukiweka ahadi lazima itimie. Popote ulipo tutakufuata. Yaani mahala popote ukiweka ahadi lazima itimie. Hata kama uliweka 2100 huko, sisi tutaipata hiyo ahadi, lazima tukutimizie. Kwa hiyo huyu aliweka ahadi na leo ndo tunatimiza.
Jamani, mpira kuangalieni mpira hizi tumezoea ngapi jamani?
Na ujue siku zote mpira ni mpira, ni kukutana watani ni utani, ndo kama huu. Ina maana huu ni utani wa jadi.
Shabiki.
Utani wa jadi ulipoahidi kitu lazima kifanyike.
Nyie
Sisi hata kama ukiweka mke tutakuja nyumbani kwako tunambeba. Sisi ndio wazee wa ubea ubwela. Ukimuona Mnandi, ukiniona shabiki la kafu ujue ahadi hapo imetimia. Sisi wazee wa ahadi, lazima ahadi itekelezwe. Mnamuona leo ndugu yana jana ndugu yako kanyolewa upara na leo upara unaendelea, na bado tunasubiria watu wote walioahidi ahadi. Na kuna bado mtu wetu ALLY Kamwe alisema timu moja itakayo kwenda robo finali, timu moja tu, na hii ahadi tutaitekeleza muda si mrefu. Kwa hiyo mashabiki na wanachama wapenzi wote wa michezo mjiandae kutekelezwa kwa ahadi ya ALLY Kamwe, iko barabarani inakuja.
Mtazamaji wa Mnyasa Media, ni huyu Pacome wa Mchongo, shabiki wa Young Africans ambaye aliahidi kwamba endapo Simba atafuzu kuelekea hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika basi aweze kunyolewa. Na hapa ni mashabiki wa Simba, Mnandi Junior na shabiki la Kafu, shabiki ambaye amekutana mpaka na Mohamed Dewji, wanatimiza ahadi ya kumnyoa Pacome wa Mchongo, shabiki wa Young Africans, kwa kitendo kile ambacho alikiahidi mwenyewe kusema kwamba kama Simba atafika hatua ya robo fainali basi anyolewe nywele zake. Hapa ndipo mashabiki wa Simba wanatimiza ahadi hiyo. Na nikwambie tu mtazamaji wa Mnyasa Media kwamba jana zoezi hilo lilifanyika, shetani wa Yanga aliweza kunyolewa, lakini hii leo Pacome Mchongo na yeye zoezi hilo limeweza kumkuta. Mnyoaji ni yule yule Mnandi Junior anatekeleza adhima hiyo ya kumnyoa huyu Pacome wa Mchongo, shabiki wa klabu ya Young Africans. Bwana Pacome wa Mchongo, hebu unazungumza, unalipi la kuzungumza?
Aisee, kwa kweli ndugu yangu, hii ahadi bana mimi ilikuwa ishatimizwa. Ila leo nimekutana na ndugu yangu huyu anionea hata huruma. Na mimi nawaambia huyu kama hataenda motoni huyu ataenda jela kwa staili anayoifanya.
Kwani Pacome wa Mchongo ahadi aliweka nani?
Ahadi niliiweka, lakini unajua mpira kwanza ni alamu. Na mara nyingi sisi hamasa za mpira tunazipata tukiwa kiwanjani pale, tukiwa tunaona timu yetu inafanya ile mambo ya gusa achia twende kwao, tukiwa tunaamini tutashinda, huwa mara nyingi tunaweka ahadi, lakini zile ahadi ni miamko tu ya kimichezo. Sasa kama wanafika sehemu hao mabwana wanatimiza ahadi, kwa kweli wanaweza wakaenda jela hawa jamaa.
Utaahidi tena ahadi yako siku nyingine?
Sasa kuanzia sasa hivi mimi nitakuwa na tathmini mpira kwa viwango, nitaangalia viwango vya wachezaji wangu, nitajitahidi kuhakikisha kwamba ninalolifanya liwe linaendana na ukweli. Kwa timu yetu kwa sasa hivi ni kweli haijafuzu, tumekubali, lakini hawa jamaa bado unawaruhusu wanaendelea kuninyoa huku bwana.
Kwa hiyo ni ubaya ubwela.
Hawa bwana ubaya ubwela, kwa sababu wao wamefuzu na sisi tumekuwa wanyonge. Unajua sasa hivi wamenikamata wako wawili hawa. Na sasa hivi wanakuwa wengi sana mtaani kwa sababu wamefuzu hao. Sisi hapa tumekuwa wachache, sina hata mtetezi hapa, maana shetani wamemnyoa jana, naye naona amekuwa ametulia, lakini na mimi leo amenikamata wako wawili hapa, sina namna. Lakini wanachokifanya hao watu wa ubaya ubwela kwa kweli sio jambo zuri, kwa sababu utani wa jadi, lakini tunavyoahidi pale, unajua tunakuwa tuna furaha, ndio maana tunaahidi.
Lakini ni utani wa jadi huu.
Sasa kipindi cha kutafutaji wa pesa kama hivi, mtu anakunyoa nywele, na muda mwingine hizi nywele ndio zinatuingizia hela muda mwingine ujue. Unajua wanasema akili ni nywele.
Sasa
Sasa hawa jamaa kitu walichokifanya kwa kweli ni wanafaa dhambi na ni makosa kisheria.
kwa hiyo utaenda kwa shtaki hawa.
Hawa mabwana kama shetani alivyosema, tutabidi tuwashtaki. Kwa sababu mimi wamenikamata hapa, nilikuwa napita zangu, nimeshindwa kuwadhibiti, wanafanya hii kitu wanachokifanya hapa na wanaendelea huko kichwani, kichwa changu chenyewe kidogo, lakini bado wanapambana nacho tu.
Kwa hiyo unalipi la kujifunza shabiki wa Young Africans Pacome Mchongo?
Kwanza timu yetu tuiboreshe, tuhakikishe kwamba tunaongea ukweli tukiwa katika masuala ya medani za michezo, na hasa tukiwa tunahojiwa na vyombo vya habari, lakini tunaomba wasemaji wetu pia wajitahidi kutuambia hali halisi ya timu zetu zili.
Kwa hiyo wewe msemaji wa Young Africans alikuaminisha zaidi kwamba Yanga iko vizuri kuliko Simba,
Kwa kweli walituaminisha kwa ile gusa achia na maneno mengi ambayo tulikuwa tunayaona, wametuaminisha, lakini kwa kweli sasa hivi bana waendelee kukiboresha kikosi, tupate usajili wa wachezaji ambao wana nguvu zaidi. Wachezaji wengi tuliokuwa nao wanazeeka, wanakuwa wana switch on wana switch off. Kwa hiyo hebu tuhakikishe kwamba tunapata wachezaji wazuri zaidi ili tusiweze kupata azma kama hii. Tumepata aibu kweli kweli, sasa hivi tumekuwa wanyonge kweli kweli. Kwa hiyo
kwamba Yanga ni bora kuliko Simba.
ubora wa Yanga sasa kwenye ligi tunahakika kwamba tutachukua kombe kwenye ligi, hakuna ubaya ubwela wala nini, lakini huku kwenye michuano ya kimataifa ndio kama hivyo, tayari ishatokea. Wanasema ukiwa muongo huwezi ukawa na rafiki. Kwa hiyo mimi niache niwe mkweli tu kwamba bwana tayari tumetolewa, tunafanyaje?
Sasa Pacome Mchongo unanyolewa hii leo. Na vipi, shetani yeye alisema atapumzika kwa muda kushabikia mpira, wewe utapumzika?
Kwa kweli mimi siwezi kupumzika, na hapa kuna mechi nimeisikia iko KMC ya Yanga, naenda kuangalia, sina namna tena.
Mtazamaji wa Mnyasa Media, ni shabiki wa Yanga Pacome Mchongo ambaye aliahidi kwamba endapo Yanga haitafuzu kuelekea hatua robo fainali na Simba ikishinda kwamba Yeye akubali kunyolewa mwenyewe kwa hiari yake mwenyewe kama ilivyo ada, kama ambavyo siku ya jana shetani wa Yanga ameweza kunyolewa na leo Pacome Mchongo amelambwa, ameingia kwenye 18 za watu wa ubaya ubwela. Hapa unamwona ni Mnandi Junior yule yule mnyoaji, lakini vile vile shabiki la kafu huyu hapa Mode huyu jamaa anamfahamu vizuri sana. Bosi mwenyewe mwenye timu ya Simba anamfahamu huyu shabiki akiwa pale Benjamin Mkapa, waliwahi kuonana wakasalimiana, bila shaka ubaya ubwela kweli kweli. Huu ni ubaya ubwela ndugu mtazamaji. Pacome Mchongo hapa ameingia kwenye 18 za ubaya ubwela. Unasema?
Kawaida.
Haya maji yalionimwagia nayo inaonekana na pilipili, anawasha kweli kweli hapa.
Haya ndo mazuri.
Hawa watu hawana roho nzuri jamani.
Haya ndo maji mazuri.
Haya ndo maji mazuri.
Yaani ukisikia ubaya ubwela lazima uoneshe kwa vitendo.
Lakini ndugu yangu, ndugu zangu mnisamee.
Hivi ndio vitendo vya ubaya ubwela.
Hata mnitie hata kipanki basi kidogo.
Hakuna panki hapa.
Hapana.
Mniache na nywele kidogo aise.
Hapa dongo tu. Nywele kaachwa shetani. Kwa sababu tulimwahidi yule lazima tumwekee upanga kama Tulovidali au Mbwana Samatta. Kwa hiyo tumemwachia wewe zote.
Na sasa wewe
Wewe hakuna wembe original
Basi wako wanataka kuniua hawa jamaa.
yaani unakula upala kama wa Mzamiru Yassin Zidane wa Morogoro.
mpya umefunguliwa unaona wewe.
Yaani kama Ateba.
Ama Ateba si alijua kipala. Hii ndio Ateba hii. Ateba style. Hii ndio Ateba style hii.
Hii Ateba style lazima mzigo.
Sasa Ateba nyolewe kipala, wewe usinyoe. Wewe ongeza maji, ongeza maji.
Weka maji, weka weka.
Wewe tia hata na chumvi keze.
Yana pilipili haya jamani.
Tia na chumvi ikiwezekana. Tia hata na chumvi.
Yana pilipili haya.
Geukia upande wa pili umalize malize.
Tia hata na chumvi ili kazi yetu iendelee vizuri. Ile kazi iendelee ya Mama Samia ndio hii kazi inaendelea.
Bwana shabiki la kafu, hii mnaifanya kwa ajili ya nini?
Naam naam. Hii tunaifanya kwa sababu ya utani. Unajua mtani anapoweka jambo lake lazima watani waende wakatimize, na utani huu unakuja hata kama ukiwa msibani, mtani lazima awasili kufanya jambo. Hii ndio maana halisi ya utani, na maana tunahamasisha sisi kupigana ngumi hatuwezi, tunaweza kucheza mchezo wa mpira na tunashabikia mchezo wa mpira. Kwa huu ndio ushabiki bora ambao sisi tunaofanya kama ni watani, watani wa jadi. Kaweka ahadi na sisi tunaitekeleza ahadi, iwe kwa namna yoyote, lazima ahadi itimie. Kwa hiyo ina maana aligoma, sisi tunafanya yani namna yoyote mradi ahadi itimie. Kwa hiyo mimi binafsi nafikiri huu ndio utani bora, mtu akiweka ahadi, ahadi itimie kwa wakati kama inavyotimia ndugu yetu hapa Bwana Pacome wa Mchongo. Tunaweka tunanyoa nywele. Leo si mwendo wa kunyoa. Wiki hii mzima itaitwa wiki ya nyoa nyoa. Wiki mzima hii inaitwa wiki ya nyoa nyoa. Sisi tunaendelea kunyoa na bado wengine watakuja na tutaendelea kushenyenta kama kawaida yetu.
Yangu Uchebe inabidi ajifiche.
Unasema?
Uchebe namwambia tu ajifiche. Hao jamaa wameshazamilia aise.
Malizia, tumedhamiria nini?
Uchebe wa Yanga mmezalimilia kutuzalilisha kwa sababu huku haya ubaya ubwela, ubaya ubwela.
Sema tumedhamiria ubaya ubwela. Ubaya ubwela.
Ubaya ubwege. Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela.
Ubwege nitakukata kidogo hapo, ubwege.
Ubaya usinikate na.
Utakata kidogo hapo.
Kama ubwege mimi nakukata kabisa.
Na mimi nasikia huko kichwani naona kama umenikatakata.
Sema nini tunakata kabisa sisi.
Aise ndugu yangu Uchebe.
Itoke rangi yenyewe ya ubaya ubwela ile. Sababu rangi ya ubaya ubwela ipo karibu hapo.
Sababu hii ni laana kwenda kuokotana okotana baada ya kufanya, kabla ya kufanya usajili. Mngefanya usajili haya yote asingewakuta.
Asingewakuta.
Nyie mmeenda kuokotana okotana. Hii ndio laana ya kuokotana okotana. Mkiokotana okotana sisi ni mwendo wa kunyoa tu. Yaani tunanyoa.
Naamanishana tu kwamba nyinyi mnaenda na kaukuleta sasa ndio hii hapa.
Hii ndio kakuleti. Tutahesabu nywele tutahapa ndio itakuwa pointi zenu hizo msimu huu.
Kaukuleta hii hapa. Kaukuleta hii hapa.
Pia tupate tabu. Simene.
Yesu sasa kaukuleta. Sasa mahesabu ndio ya hapa. Tukimaliza tutahesabu nywele zenu.
Mahesabu ndo haya.
Lakini na safari yenu iko mbali.
Tunajua hapo hapo.
Naishia hapo hapo kwenye robo.
Gusa achia turudi Buza. Gusa achia turudi Buza. Hii inaitwa gusa achia turudi Buza.
Tutakutana kwenye ligi.
Kwenye ligi ya nani?
Tutakutana kwenye ligi.
Kwani tumetolewa kwenye ligi? Na kwenye ligi ya muhimu mtatuambia kwamba wekeni tena ahadi, tuendelea kutimiza tu.
Tutakutana kwenye ligi. Sisi kama kawaida tukikutana na nyinyi lazima tuwabamize.
Tubabamize, si ndio ligi yenu hiyo, ligi yenu kumfunga Simba, kwengine huko watu wanakula tu. Ligi yenu hiyo kumfunga Simba. Nje na hapo hamna tena ligi nyingine.
Na ndio raha ya utani.
Sasa utani
Utani sisi tunaposema si Yanga hii utaifungaje ni kwamba tunamzungumzia zaidi Simba.
kwa mzungumzie mechi nyingine haina yoyote.
Zingine hao kidogo wakionyeshwa sio mbaya.
Basi nywele zitakuwa zinatoka tu kila msimu. Yaani kila awamu nywele zitakuwa zinatoka. Siku hizi tunanyoa mpaka upara. Ukiwa na upara tu tunanyoa. Sasa unajua sisi tunanyoa nini?
Sasa hivi sitoi ahadi. Na sasa hivi nitakuwa naenda na kipara tu sasa.
Tunaenda na kipara uwanjani eh? Mpaka ndevu tunanyoa.
Naenda na kipara.
Au tumalize na ndevu.
Tunanyoa mpaka kope hizo. Watu unyoe na kope.
Ndevu muache jamani. Noma jamani.
Unyoe na kope.
No.
Mtanifanya niwe kama kibuyu.
Nataka tukuachie na nywele zote.
Kuli nasemaje hivi? Maana leo nimekuja na style tofauti.
Kofia lako linasomekaje? Hebu niambie linasomekaje?
Hili ni Aluta continue. Mapambano bado yanaendelea. Maanake watanyolewa wengi.
Watanyelewa?
Wengi, ndio maana nimekuja nalo ili leo Aluta continue, maanake mapambano bado yanaendelea. Kwa hiyo wengi watanyolewa. Baada ya shetani huyu anafuata Uchebe ambaye anakimbia kimbia, alikuwa na yeye leo anyolewe, anakimbia kimbia. Kituo kinachofuata tutaenda hapo Tandale kumfuata huyo dada yake shetani aloahidi tumchukue, afu kuna watu wameenda kufanya vice versa.
Afu akumchukua ameomba msamaha, amempiga bakola yeye mwenyewe. Tunaenda kutimiza hiyo ahadi ya Pamela. Tukimaliza ahadi ya huyu, tukimaliza ya Uchebe, inayofuata ni ya Pamela. Lazima zitimie kabla tujaendelea kwenye ligi kuu mzunguko wa pili, lazima ahadi hizo zote tuwe tushazitimiza.
Kwa hiyo watu wa Mnyasa Media kaeni tayari kwa kuona vionjo vyote wa watoa ahadi, yani wote waliotoa ahadi. Mimi na Mnandi Junior tutahakikisha hizi ahadi zinatekelezwa kwa haki na bila kuvunja sheria na utaratibu wote, kama tunavyoona, mnavyotuona tunaendelea. Kwa mimi ninaamini ahadi zote zilizowekwa hata kama zikiwa chini ya bahari tutakwenda kuzichukua imradi zitimie msimu huu, mpaka waseme maji ni maji au maji ni mma, lazima kieleweke. Kwa dada, naamini dada yake Shetani Pamela tutaandaa siku maalum kwa ajili ya harusi rasmi ya kwenda kumchukua, sababu tuliamua tukaoe hata wanaume 20.
Lakini mashabiki wa Simba kwa nini mnayafanya haya?
Kwa sababu tunafanya haya, tunatimiza ili kukomesha ahadi ambazo hazina sababu ya msingi. Unaweka ahadi wakati timu yako mbili la kuwili haina uwezo ya kutoa performance ya kile ambacho unakizungumzia. Unasema timu yangu itaenda robo finali wakati wachezaji wako vikongwe, unaendaje robo finali?
Bwana, huu wembe ni mpya?
Wembe mpya huo.
Mpya kabisa huo. Mpya kabisa.
Huo mpya umetoka dukani. Unanielewa? Lakini sisi tumeutia mabutu kidogo, imradi nywele unaponyoa ziumeume kichwani, ukiweka laini atatulia.
Maana usalama wake ni wa msingi sana.
Yaani usalama wake wa msingi sana, tunawajali. Yaani hawa tunawanyoa huku tunawajali.
Kwa hiyo mnashindwa kutumia mashine, mnaona mtumia wembe moja moja.
Hakuna mashine, sisi wenyewe vinyozi muda mrefu. Ngariba haogopi mkojo. Katailiwa jana, huyu anaendelea. Yaani hapa watatailiwa wote hapa. Watu wa kutailiwa lazima waletwe hapa. Hapa wote.
Nataka niwaambie kabla ya mashine, kabla ya mashine kulikuwa na nyembe.
Wote. Mwaga mwaga poza hilo, mwaga poza.
Kwa hiyo sisi tumeamua tuanze nayo kile kitu ambacho kilichoanza. Kwa wembe ulianza, mashine zilipata. Sisi tunatumia wembe wa mwanzo mwanzo kama tulivyokuwa watu wa mwanzo mwanzo.
Tulia.
Tulia.
Oh jamani, sasa
Tulia.
Tulia.
mtaniua.
Tulia.
Tulia. Kwa hiyo mimi naamini awamu nyingine huyu Chebe sasa tutagaili, hatutamnyolea nyembe, sisi tutamnyolea chupa kwa sababu ameonekana akitukimbia kimbia.
Mtaniua.
Huyu atanyolewa kupitia chupa na sio nyembe tena.
Atakuwa sugu.
Tushagaili kupitia nyembe.
Sababu naona anatukimbia kimbia, kaahidi na anakimbia kimbia.
Anatukimbia kimbia. Na lengo lake sisi tusawazishe makosa yote ambayo anafanya.
Tusahau.
Kwa mimi naamini hili sisi hatusahau hata kama ikawa mwakani, lakini ile hadi ya kunyolewa zile ndevu lazima zitimie.
Sisi hatusahau. Lazima tutimize zile ndevu za kwetu.
Tunataka
Sahau kwa serikali imesharudi jamani.
serikali imerudi kutoka wapi?
Serikali imerudi, serikali haingilii.
Imerudi kutoka Dodoma.
Na hata kama ikirudi wao wanafahamu maana ya ubaya ubwela.
Irudi haingilii.
Kwa serikali inajua ubaya ubwela. Kwa sisi ubaya ubwela ni nini na huu ndio ubaya ubwela wenyewe.
Ubaya ubwela ni nini?
Kwa hata kama ukaenda wapi ubaya ubwela fahamiki.
Simba kule kule Tunisia wamepolwa begi lao limebaki airport la mipira. Lakini jamaa umeona wamefanyaje? Mipira tumewaachia na wamerudisha Dar es Salaam.
Wamelileta wenyewe.
Wewe masiala nini?
Wewe uogope.
Sisi Ngariba tutakuja hapa tutakutaili mapema sana.
Tutakuta hii.
Yani mapema sana.
Yaani hatuchelewi. Kwa nini tuchelewe? Unaona? Lakini sasa tunacho
Oya, gusa chia mpaka wapi?
kuuza.
Mpaka
Busha achia tutaenda tena mwakani.
wewe gusa chia mpaka wapi?
Guza achia mpaka wapi?
Mwaka Buza.
Guza achia mpaka wapi?
Buza kwa nani? Buza kwa nani?
Buza kwa Romavic.
Kwa Mpalange.
Kwa Mpalange. Haya.
Guza achia twende wapi?
Twende Buza kwa Mpalange.
Kwa nani?
Yes. Hapo ndo mahala penyewe. Kwa sisi ndio tunataka.
Huyo ndo maana wenyewe.
Huu ndio ubaya ubwela.
Na usipotaja
Bwana Pacome Mchongo, naona umenyolewa. Hebu tuambie hali unaionaje?
Bwana, kwanza kichwa kimepata ubaridi kabisa. Kichwa chenyewe kidogo kama hivi, lakini watu wamenikomalia, wameninyoa, hawajachukua muda mrefu. Niliweka kweli ahadi na kiukweli nilikimbia kimbia, nilinyolewa na ndugu zao, wamekataa, ila mimi nilinyolewa na ndugu zao wengine, nao walijiita ubaya ubwela hivyo hivyo Wategeta.
Saizi unaonekana una kipara kama Pep Guardiola.
Wakani bwana, hii kipara. Yaani hii kipara kwa kweli sijakuwa kuwa na kipara muda mrefu sana. Ila mpaka sasa hivi hapa nimepata kipara kwa sababu kwa kweli sijawahi kupata kipara na wanakipiga. Unajua hawa bwana hawa wanaweza wakashtakiwa hao. Wanapiga kipara changu.
kitabu kishenzi.
Umeona ba?
Lakini utanioni wa jadi bila shaka watu wengi wanafurahia.
Ni kweli hawa mabwana ni rafiki zetu. Tukiwa uwanjani huwa tunakuwa pamoja na utani wetu sisi huwa mara nyingi hatupigani kama hivi kwenye ahadi, na wao wameamua kutukamata. Wamemkamata jana ndugu yangu Shetani, wamemtoa nywele, wanasema watamkamata Uchebe. Kwa hiyo hii kampeni yao inaendelea.
Kwa hiyo ni ubaya ubwela.
Ubwela.
Ubaya kwa kweli, ubaya ubweke, ubaya
Kwa hiyo Simba umekubali ni timu kubwa sasa.
ni kubwa kubwa kidogo. Yaani Simba timu kubwa. Tumekubali kwamba Simba ni timu kubwa. Jamaa anapiga kipara bado. Yaani unajua kipara kinyolewa na wembe ukiwa unakipiga kinauma sana. Sasa wanaendelea kukipiga.
Ukisema ukweli hapa, ukikwepa tunapiga.
Kwa kweli Mnyasa inabidi ututetee. Hapana, ndevu tuziache kwa sababu hapa hata baby sasa atashika wapi? Unajua tunaweza kufika sehemu mtoto akawa akaja akanyonya hapa mtoto.
Utajua wewe hapa ndio ubaya ubwela.
Kwa hiyo bwana, mimi nachofurahia ni kwamba bwana hawa jamaa hawajanikata kichwani.
Tutatoa hizi.
Au wamenikata? Hebu niangalie vizuri. Wamekata.
Tukukate kidogo maana bado.
Bado
Msinikate jamani. Bwana, mimi nachoweza kusema hao mabwana wamenikamata leo Nilikuwa napita zangu hapa Magomeni Ndeka hoteli nipate soda kidogo, nimekutana na wahuni hawa ubaya ubwela wamenifanyia hicho kitu. Lakini sasa hakuna namna, nywele wameshaondoa, sio wanataka kwenda kuniloga, sina namna hapa, nimekubali bwana Mnyasa.
Bana, niwashukuruni sana watazamaji wa Mnyasa Media kama ambavyo mmetizama. Hawa ni mashabiki wa Simba na aliye katikati ni Pacome Mchongo, shabiki wa klabu ya Young Africans. Ametimiza ahadi yake kwa kile alichokisema kwamba Yanga itafuzu kuelekea robo finali, lakini imekuwa sivyo ndivyo, na Simba alisema haiwezi kafuzu, lakini Simba imefuzu. Mnandi, una lipi la kuzungumza?
Bwana gusa chia twende buza kwa Mpalange. Yaani mwendo ni huu, mashabiki wote wa Vyamba Mkumbe kokote walipo. Mkiweka ahadi tu ujue Mnandi Junior na kamanda wangu hapa shabiki la kafu mapema sana, hata saa 8 usiku tukipigiwa simu kuna jambo, tumefika na tutatimiza hizo ahadi. Maana ubaya ubwela lazima ubaya utimie. Hasa hao watu waliofanya ubaya ubwegi, hao wamefanya ubaya sio ubaya ubwela, hao wamefanya udugu umerudi. Sasa hatuna udugu umerudi, hapa ni ubaya ubaya tu. Tutaendelea. Aluta continue, mapambano bado yanaendelea. Wanaofuata nadhani tayari tushawatangaza. Tusubiri muda tu.
Ndani ya wapi? Machinjio ni wapi?
Machinjio ni hapa Mnyasa Media, mvuvi halisi kutoka visiwa hivyo.
Huu ni utani wa jadi, hawa jamaa ni jamaa zangu, ni jamaa zetu, hatutawafungulia mashtaka kwa sababu ndio utani wa jadi wenyewe, lakini wametuumiza sana sisi washabiki wa Yanga kwa sababu nywele zetu zilikuwa ndio vitega uchumi wetu wengine. Kwa mfano kama shetani wa Yanga anapata deals kwa sababu ya nywele zake. Lakini tunasemaje, Mama Samia Suluhu Hassan adumishe amani ili hawa mabwana wasiendelee kutunyoa na tuendelee kuziboresha timu zetu. Kwa naomba lazi watu wote ambao tuliwakera kwa ahadi zetu leo tumekamatwa.
Lakini pia waambieni viongozi wenu mahala palipobomoka waende wakajenge ili ahadi zenu ziwe zinatimia. La sivyo tutakuwa tunanyoa upala hadi 2850.